Unatoka wapi, unaelekea wapi? Vita zile tunapigana si rahisi, ni vita ambazo zinatuhitaji kila wakati. Many people I prayed for them, others wakaniambia tunataka kukuona, nikamwambia mtaniona Thursday. Nikafika very late, nikahudumia watu wawili watatu walinitaka sana, kwa sababu pia ninaangalia, sitaki pia upande wa kwako ukakwama, lakini yale yote tunasema mwisho wa siku, ule wimbo tumeimba tukianza inasema unaitwa Mungu siku zote. God can be God every time, but Satan can change sometimes. Somebody say amen. Utakapokuwa umetoka kuabudu shetani uingie kwa kuabudu Mungu, utaelewa God does not change, but devils change every time. That's why Mungu lazima apewe ile ibada zake. Kwa hivyo watu wanaomjua Mungu hata kwa wakati wa kuomboleza huwa waombolezi kama watu hawajui Mungu. Sema amen. Kule kwetu kwa Waluhya wanajua wao wananyoa vitu mingi tu, kama watu hawalii watakomboa mtu wa kulia, sijui kama iko hivyo lakini hiyo ni kidunia tu na mila na ni sawa, ni yao. Lakini Mkristo sana sana unakaa kwa maombi kipindi kama hiki. Sema amen. Nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu huo ndio wakati wa watu kujisahau, na ukijisahau inakuanga rahisi kupatia shetani nafasi. In fact anaweza ngonga pande ingine, so usijisahau sana. Ndio ulikuwa naona naambia mtu aache kujisahau, kwa sababu kuna connection tunatafuta pale na Mungu. So wakati mwingi hizi vitu huwa ngumu, lakini huwa lazima tujipatie nguvu. Kuna wakati saa moja sisimutaji alipotezanga, sijui ni mtoto ama ni nini, yeye hakuambia watu, alificha. Utaficha nini na uziki kwa kifo? Sema amen. Hivi hivi tu, don't hide anything. Hata ukuji hapo unatoka na damu, tuambie inatoka, tutakuombea na tukupewa mama wakusaidie pale nje. Semeni amen. Ukitaka kupigana haraka lazima uwe mtu mgumu. Sijui kama umeona hiyo mstari, nilirudia tu sababu sihubiri leo, nilirudia tu. Inasema naye Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Mwelewe kuna kujitia nguvu kwa vitu zingine. Kuna watu mifuko yao iko na pesa, wanajitianga nguvu kwa hizo pesa, na kuna watu wengine sisi hujitia nguvu ndani ya Bwana. Sema amen. Kuna wengine ni mke wa askari ama ni girlfriend wa askari. Unajua wewe mungusi hata anaweza kukupiga makofi papa na apige simu, "Hi baby, kumeharibika, ukuje utandikwe." Lakini sisi hujitia nguvu katika Bwana, na ndio nakwambia siku zote jitie nguvu katika Bwana. Mzee akikufukuza usilie siku mzima, lia kidogo na ujitie nguvu ile ingine. It will come to pass in Jesus name. So tunaona ukiangalia mahali tulisoma Sunday, vizuri kuwa na kumbukumbu. Inasema tu rahisi, Daudi aliporudi akakuta ametoka huyu mwanaume kwa vita, lakini anaporudi alikuta. Nitaongea hivyo nimalize tu haraka, sababu kuna kitu nani walikuwa wanaeleza Baba Bless, lakini sasa nikasema waja tuabudu kwanza, sababu watu wengine hata unamwambia andike kitu hajajua vitu zile tu ni neema. So ni vizuri kuabudu kwanza dakika 30 na 30 zingine, ndio 30 zingine niondoke, kwa sababu lazima nikasafiri. Ukisoma ni sawa, kaa tu hapo somea hapo. Kitabu kile cha Second Kings, you can also use this one. Is it Second Kings or First Kings? Inasema anaporudi, just the verse we read on Sunday. Daudi anaporudi kutoka kwa vita alikutana na watu wakitaka kumpiga mawe. Second Kings 13:14 inasema wakamuuliza, not 13, sorry. Wapi? Nilisoma wapi? Second Kings ama ni First King, not 13. Sio hiyo. Hmm? Wale tulikuwa ongea tu kwa sauti. Oh, not First King. Nilikuwa nasema hivyo tu, kuna mstari nilikuwa nasoma leo usiku. Usiku tu nimekuwa hapa sijalala. Nimetoka hapa tu asubuhi kujiandaa. Sasa kuna mstari nilikuwa nasoma Second Kings. First Samuel, you can use your microphone. Daudi aliporudi, sijui ule Akisoma juu hataki kukaa hapa, utamwangalilia yule mstari unasema, baada ya hiyo Daudi akajitia nguvu na akaitisha naivera, akamuuliza Bwana, nikienda nitawapata? Kujitia nguvu kwa hii maisha, not even wakati wa kilio, hata kwa ile kazi unafanya lazima ujitie nguvu, upende usipende. Somebody say amen. Haikuangi rahisi, lakini you have to. Why don't you just see the verse? Nisikae hapa. Leo sio siku ya kawaida kama zile zingine. Ni unasoma tu or anyhow. Tupate hiyo ujumbe itusaidie wiki hii. Only the reading tu. Hata hakuna kitu kile mimi nataka. Hata si lazima nikwambie. Please. First Samuel, nani sema Mary?
First Samuel chapter 30.
Si unaona?
First Samuel chapter 30 verse 6.
Verse 6. Ehe.
Naye Daudi akahifadhika sana,
Naye Daudi akahifadhika sana.
kwa sababu watu walikuwa wakisema ya kwamba apigwe mawe.
Sasa kabla watu wapige huyu mtu mawe, ni kitu gani kilikuwa kimetendeka? Alikuwa kwa vita, maana yeye ni askari. Kumbe wakati ametoka kwenda kurudi, watu wamefahamia. Semeni amen. Wachungaji wengi utakuta nyumba zetu zinavamiwa, mambo yetu inavamiwa, pesa zetu zinavamiwa, tukisaidia kwingine. Sema amen. Na si makosa, ni hali ya vita. Lakini baadaye Mungu hutumia hiyo njia kutuchanua na kutueleza mambo mengi. Daudi yako kule kwa vita, anarudi. I think kuna mtu anaweza kimbia na hiyo Biblia ukimbie.
Naye Daudi alikuwa akihifadhika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema apigwe mawe,
Walisema apigwe mawe. Kwa nini?
kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka.
Daudi aliporudi kutoka vitani, mstari wa kwanza chapter 30. Daudi aliporudi vitani, I will challenge you to use the Bibles. Because hiyo nasoma haraka siku kufanya hivi. Daudi anaporudi vitani anakuta nini imechukuliwa? You just go verse 1, 2, 3, 4. You must be serious.
Ikawa Daudi na watu wote walipokuwa wamefika
Waliporudi kutoka vitani wakakuta nini?
siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu
Siku ya tatu Waamaleki wakawa wameshambulia Amaleki. I'm just doing a repetition of something.
na Siklagi,
Na Siklagi. Just continue as I explain.
nao wameupiga Siklagi
Na wakapiga Siklagi, wakachukua nini na nini kwa haraka?
na kuuchoma moto,
Wakachoma moto, wakafanya nini tena?
nao wamechukua mateka wanawake
Na wakachukua mateka wanawake
waliokuwamo wakubwa na kwa wadogo,
waliokuwa wakubwa kwa wadogo,
hawakuwaua wowote,
hawakuwaua wote, lakini wakawachukua mateka
ila wakawachukua wakaenda zao.
wakaenda zao. Sasa adui ameiba. Sasa huwezi tekwa nyara saa hii. Mama yako hawezi tekwa nyara, chifu yako hapa atashtaki. Lakini kiroho, your family, your spirit, dada zako, ndugu zako labda hawatatekwa nyara hiyo ya Al-Shabaab. Tutaenda hapo na jeshi, Ruto atatumana warudishwe. Lakini sasa kiroho, financially, mambo yanaweza letwa kwako ukatumia pesa mpaka zile uliweka chini ya kitanda. Hiyo ni attack. Daudi alikuta mambo ikiwa hivyo. Maandiko yanasema akaenda kwa watu wakataka kumpiga mawe. Uone vile mtu wa Mungu hupitia matatizo. When a time of challenge comes to the men of God, ukiwa mmoja wao, sababu wewe ni mtumishi wa Bwana kama hujui, utakuta mambo itajitoa pande hii. Pande hii sister yako anakukataa. Pande nyingine mother in law anakukataa. Sema amen. Pande hii moja mzee ni kisirani. Pande hii nyingine dada za yua mzee hawataki kukuona. Inaitwa vita kuchache. Hapo ndio utasimama na Mungu akusaidie. Patie Yesu makofi mazuri. Jirani na wao hawataki stori zako. In fact wanakukumbusha na ni kitu hakuna. Wanakuambia kuna wakati kuna wanafanya hapa tutakuonyesha. Unajua jirani ni wabaya. Hata unakumbuka ni wakati gani ulikuwa unajifanya ukumbuki. Ati siku tu ulikula Blue Band na mkate. Na mtoto wako akakosa kurushia mtoto wa huo. Ati ulikuwa unajifanya. Majirani na wao wako kinyume saa hiyo. Mimi siongei kuhusu vita ambao haijachacha, ninaeleza kuhusu vita ambao ni mbaya. Mtumishi wa Bwana kama wewe. Maana tangu uingie hapa nilikwambia wewe you are anointed person. Mtumishi wa Mungu si microphone, semeni amen.
Amen.
There is more than microphone. Hallelujah. Mtu yeyote anatumika kwa anga anaweza omba kitu kikafanyika.
Tunaweza shirikiana, huyo ni mtu wa Mungu. Na ndio nilisikia siku ingine nikisema nainua watu kiroho wafanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si kushika hii microphone, no. Unaweza shika hii na wewe si mtu wa Mungu. Kazi ya Mungu ni kuwakilisha ufalme wa Mungu kwa familia unaotoka. Patia Yesu makofi mazuri. Na watu kama hao hawapendwi na hii dunia. Daudi ametoka kupigania watu wao, kuingia mali imeenda, wakaanza kumkejeli. We Daudi ni mbaya, mbona watu wetu wamechoka? Akauliza, kwa hivyo ningejikatanisha ama ni nini? Bible inasema tuko kwa mawe sasa. Wakataka kumpiga mawe, ati badala wamsaidie kwenda kwa vita, wakachukue wake zake. Sababu Biblia inasema hata wake za Daudi, unaona nikiongea hivyo unatafuta hiyo, wake za Daudi walikuwa pia wametekwa nyara. Kwa hivyo vita ile hawa majirani wanapigwa, hata wewe unaipigwa. Jirani anaona kana kwamba uko na pesa na hata wewe una. Sema amen.
Amen.
Ni nguo umetoa hapo kwa sanduku uvaangi ukavaa tu. Sema amen.
Amen.
Anasema oh, siku hizi mnajifanya na mzee wako sana eh. Mnavaa masuti hapa mbele yangu. Si hiyo. Hiyo inaitwa vita. Bible inasema hivi. Pia ukipata tu point ile nataka nikufundishe. Ukiona kitu naongea naitafuta.
Nao wake wawili wa Daudi
Good. Nao wake pia wa Daudi wangapi? Wawili.
walikuwa wamechukuliwa mateka.
Kuna mtu anasemanga mapasa huwa hatujaribiwi. Tunajaribiwa. Sema amen. Na shida ya pasa ni moja, ananga watu wengi wa kumuombea. Ako na watu wengi wa kuitisha maombi. Wanamunyonya. Sema amen.
Amen.
Na unajua saa hiyo pia pasa hawezi jikatanisha, pia ako na mambo anataka ifanyike. Ndio unaona nilitukana mtu mmoja juzi. Alikuja hapa hata wiki mbili hajamaliza. Badala aniulize kwa nini sina hata simiti, anaanza kuulizia watu mambo yangu. Wewe ni shetani mahali ulipo tu. Mimi hakuna saa siwezi kukukemea. Sema amen. Unaingia kwa kanisa, badala utulize kwa nini tunaanguka kwa mchanga, unasema kanisa tu ya kuombea watu na maji hujaiona kama hiyo. Wewe ni shetani tu mahali ulipo. Iko Facebook live, you can go and watch that stupidity. Because you can, kwa nini watu wasaidie kazi ya Mungu kwanza? Ukuje na maua ufunge hii viti. Ribbon. Hiyo ni kazi ya Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Ukuje tu angalia ai. Hizo videos zikichukuliwa hii mamiti ni mbaya. Unafunga tu hata uniulize, unafungia tu maribbon hapo. Si kungojea hata Christmas. Christmas kitu gani? Unakuja tena unafungia. Kama ni mwanaume anakuja na panga anaona hii kitu kanaweza kata watu saa deliverance. Anatoa. Mwingine tu mwanaume alikuja. Badala afanye kazi ya Mungu, yeye anaingia hapa. Wao unafikiria hatujaribiwi watumishi wa Bwana. Sasa leo ujue hata sisi tunakionaga. Sema amina.
Amen.
Lakini tunasimama mpaka tushinde. Kitu hatuwezi acha ni wokovu. Sema amina.
Amen.
Unaweza niua ukanifanya vitu zote, lakini hii huwezi toa, iko huko ndani. Na hata uniweke kwa mchanga, nakutana na Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka uwe hivyo. Uwaruhusu wafanye hizo vitu zingine. Kitabu cha Ayubu Esther, ili tuende haraka. Inasema shetani akaambiwa na Mungu, usiguse uhai wake, chukua mali lakini huwai. Wale mko hapa, wokovu yako ndio nataka nikuone nayo. Wacha wanguze hiyo vitu zingine, tutajua vile tutarudisha, lakini wokovu kaa nayo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Wakati wa kilio, wakati wa machozi, kaa na wokovu. Uwe na pesa kunipa ama uwe hauna. Uwe na pesa kulipa nyumba ama huna, nikukute kwa wokovu tu. Nitakuonyesha vile tutatumia hiyo wokovu kujiokoa kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana akajaribiwa Daudi. I think that was my verse on Sunday. Mtu wa Mungu ambaye hutetea watu. Siku moja akakiona wake wawili wake wameenda, alafu pia watu wengine wamechukuliwa. Uniambie ataendea wake zake? Ama ataendea hawa wengine? Semeni amina.
Amen.
Mtu mmoja aliniambia, wewe mbona unaka kilio? Kamwambia wewe hujui vile nimelia, lakini ni vile kuna kazi inakuanga mbele yangu lazima niifanye tu. Sema amen.
Amen.
Na Wachana na hiyo, nyinyi mtamalizia hapo. Watumishi wa Mungu, tukimaliza hiyo tuko na kibarua ingine ya kufanya uchunguzi ya kiroho. Na tuko na vita ingine sababu tumemulikwa. Tunamulikwa, unatafutwa. Na kila wakati wamepunguza laini ya kwenu, hata wewe wanakutafuta. Na hapo ndio unakumbuka siku moja hapa nikiwaambia mnikumbuke kwa maombi. Hakuna mtu alijua kwa nini niseme. But hizo vitu hutendeka. Labda unaweza sahau kwa sababu pia uko na mahitaji yako. Lakini saa ingine we have to stand very strong. Na leo na wewe nakwambia ustand strong in Jesus mighty name. Sema amen.
Amen.
Na ukumbuke the best thing you can do, basi kaa pale hivi hapo tutamaliza. Pale kuna huyo msichana amekaa hapo. Sikia vile nasema hii. Ati uzuri wa kujiconnect na Mungu na mtumishi wa Bwana ni kwa sababu anaweza kukuinua hata kukiwa kubaya. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna mambo mengi nilikuwa nimeona na sikupata nafasi ya mtu naweza eleza akaniombea. Mapasta tunaonekana tuko sawa, okay, lakini you need somebody to pray for you ambaye ako juu, lakini wengi upati. Sasa sisi mapasta ambao tumefuka laini ya juu sana kiroho. Laini ya kiroho ya juu inamaanisha many people here tumekutana kwa maombi sana na vitu zimetendeka ni kubwa. Sema amen.
Amen.
Unaona hiyo eh? Saa nyingine ukange tu ufikirie. Tumekutana na wewe kwa maombi mara nyingi vitu kubwa zikatendeka. In fact kuna watu tumeokoa kwa maombi tu, Mungu akiwa ametusaidia. Unapiga simu kabisa, mambo imeharibika, kuna mtu hata hako hali mahututi na tunaomba na inatendeka. In fact hii wiki hata kuna watu niliombea wakiwa kwa hali mbaya sana. By Thursday wakawa wananipigia, pasa imetendeka. Lakini sikutaka kumpa hiyo ripoti kwanza kwa sababu nikupatia labda spirit itaenda chini. Jambo kama hili isipeleke spirit chini, ni mambo hutendeka. Na uelewe hivi upande wako wewe ujiangalie wewe mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Mnakumbuka Yesu akienda msalabani, alipoanguka chini, wamama wakaanza kumulilia. Aliwaangalia akamwambia, stop crying. Jililieni kwa sababu yenu na watoto wenu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaenda Easter na hapo mbele tutakuwa na Easter ya kukumbuka kifo cha Yesu second Sunday. Ati Yesu badala ya kumbali hiyo maombolezo anawaambia, okay, sisi sio Yesu, lakini nimesema hivi, jambo kama hili nakufundisha nini? Siku moja nimeombea mama yako, ni kweli. Siku moja nimeombea sister yako, unajua hiyo. Siku moja nimeombea mzee wako, hiyo unajua. Siku moja unajua tulifahamia kabisa tukashinda. Lakini unakuta pande nyingine mtumishi wa Bwana anaweza akafinywa. Ni kawaida. Ayubu amepangiwa na shetani. Baada ya kupangiwa, maandiko yanasema shetani akataka kumfanyia mpaka uhai. Mungu akamwambia gusa mali yake, lakini uhai wachana naye. Sasa wakati nasema hivi, nasema mtumishi wa Mungu pia huondokewa. Ndio shetani anapata nafasi ya kumjaribu kwanza, haone kutakuwaje. Nayo majaribu yakija, nimekuombea uyashinde kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sababu itakuja. That one it will come. Majaribu ya kifedha, majaribu ya kufinyiliwa. Huyu mtu anaambiwa amenyang'anywa nini pilisi. Nao wake wa nani?
Nao wake wawili wa Daudi.
Sikia, wake wangapi? Daudi, sikizeni. Mtu anaweza saidia watoto ndio tukue na kipindi rahisi tu. Hawajui wako kama tuko na haraka. Asaidie tu kuwashika tu mkono. Sikia hii. Wake wawili wa Daudi wameenda. Sema amina. Nimekwambia fala ingine iliingia hapa badala iniombee. Nimesema hata ukuje ufunge karatasi hapa. Hata kama siko nakuja na panga unasema hii inaweza rarua mtu saa deliverance. Mwingine anakuja kama ule mama Mkisii anakuja anafagia hapa Saturday. Kufagia. Hizo ndio zinaitwa kufanya kazi ya Bwana. Wasikusumbue nani sana. Waeleze tu na uache. Maana you have also to listen to God. Waache tu, wako sawa, washatulia. Hao ni watoto. Usikize hii. Anakuja mwingine anapanga viti, anapangusa. Mwingine ananunua tatu kama ule msichana Mumeru. 1 2 na ni mtu konde tu. Naye mtu mwingine anakuja hapa na ni siku ya kwanza hata hajamaliza wiki mbili. Kama wake wa Daudi wamechukuliwa, hata wetu si wamechukuliwa. Somebody say amen.
Amen.
Mimi kwanza usiwahi niuliza hiyo ufala. Kama wewe ni mshirika wangu, mimi usiwahi niuliza hiyo ufala. Usiwahi niuliza hiyo ufala hiyo. Kama niko hapa na ubiri na mama yangu yako mochari, sio niuliza mambo ya wanawake. Because niko na kibarua na kazi mingi sana. Hiyo ndio kiwango changu cha kupenda Mungu.
Ujui vile napenda ushuhuda watu wakitendewa na Mungu. Na ujui vile nikionyeshwa mambo ya mtu ikiwa mbaya na iombeaka. Hiyo story yako toa pale nje uongee. Na nilimwangalia nikaona mtu hajakuja kuomba Mungu. Mimi najuaga watu wamekuja kuomba Mungu. Naweza angalia tu mzee hata hajui kuomba sana, lakini huyu atakuja kutafuta Mungu. Semeni amen.
Amen.
Na mtu wa maneno nitamuona. Mjichunge sana nyinyi wadada wadogo mnachumbiwa. Mtu asikuje tu na uchumba wake wa ujinga hapa na ameleta tu ufala. You cannot come here and start asking questions. Then unachunguza. Na wewe mtu wa kupeana report. Do you know what we face kama watumishi wa Bwana? Unajua ni mara ngapi mimi nalalanga hapa kwa hii kanisa? Nikiomba, saa ingine nikimeditate. Unajua ni mara ngapi nimelala kwa gari yangu hivi? Na nimenyamaza. Na sina hiyo masaa ya kutoa mambo. Na hakuna mahali imeandikwa nikuelezee. I have to fight for my salvation first in Jesus' name. When I speak that, I'm also in Facebook, so I don't fear. And I think leo Facebook imekubali sana. Sema amen.
Amen.
Namba 2, nimekaa na hao mama, nimekaa na hao wadada, nimekaa na hao wadugu. Huyu ananisaidia hapa, mke wake ndio huyu, mke wake ndiye alitangulia. Mke wake angekuja hapa akose ushuhuda wangu, angeleta mzee wake hapa. Semeni amen.
Amen.
Akesi. Sema amen. I have many people here. Lakini saa ingine tuangaliane kama wanadamu, you can be tried. Somebody say amen.
Amen.
Hebu enda usome hiyo, wake wawili wa Daudi wakachukuliwa. You can marry wrong. Somebody say amen.
Amen.
Unaweza oleka vibaya. We ni mrembo lakini ukaoleka vibaya. We ni mwanaume mzuri uko na nyota lakini ukaoa vibaya. You have to pray for that in Jesus name.
Amen.
Ile kitu tu huwezi fanyika kwako bali kuzaliwa. Ukizaliwa umezaliwa, hiyo huwezi rudi kwa tumbo ya mama yako. Lakini hizo vitu zingine zote you can pray and change them in Jesus name. Usidhani devil worshiper ni ule anafanya hivi vidole, nimekuja na shetani. Hata afadhali huwa anafanya hivyo tumkomboe. Wengine ni wa maneno, madevil worshiper. Sema amen.
Amen.
Ujichunge na maneno yao. We are fighting a lot. Tangu enzi hizo za wanaume waliotoka. Au comes mtu ameingia wiki mbili anajua hiyo story yote. How? Na ajui mtu wa kansa ule niliponya hapa. Ajui yule wenda wazimu wawili walipona. Ajui yule mtu wa ukimwi. Au why don't you preach good? Sema amina.
Amen.
Napenda wale walikuwa wananipigia simu, I prayed for them. Namwambia nitakuja, singeambia mtu niko wapi sasa hivi. Na tunaomba sababu nikianza na habari mbaya imani itashuka. Sema amina.
Amen.
Wale mko hapa wa mama na wase, yule mtu unakaa hapa na unajua mambo ya hapa, nataka kutoka leo uwe mjumbe mzuri. Semeni amina.
Amen.
Mbona mtu hajapeana ushuhuda wa Geoffrey kunipatia 10,000 ya simiti? Hiyo ndio inaitwa testimony. Pe Yesu makofi mazuri. You cannot just come here. In fact, I will ignore you. Sema amina.
Amen.
Nimekupea example na huyu. Ameletwa hapa na mzee wake. Mzee wake angekosa, ule angekosa. Wanawake hawezi leta mzee wake mali anajua ni pabaya. Sema amina. Tutoke hapo. Iko wazee hapa, wake zao wako hapa. Yule mzee ako pale t-shirt, mke wake ndiye ule pale. Nyakundi mke wake ndiye ule pale. Yule hata amekuja hapa ndugu sahi, alikuja na mke wake, I remember. Alikuwa hapa Sunday. Niliwaombea sana. Mungu akawafungua. Kuna vitu ufikirie, ingine ni majaribu tu, sema amen. Na hizi majaribu zinatendekea wale watu wazito kiroho. Namba 2, siwezi kuwa kama mhubiri mwingine. Semeni amina.
Amen.
Tungekuwa tunafanana wahubiri wote, vile nimepoteza mama, naye kila mhubiri leo angepoteza mama. Kwa hivyo kila mtu ako na kipindi cha. Kuna wakupoteza mama leo, kuna mwingine wa kupoteza mtoto, kuna mwingine naye amepoteza pesa na mimi nimepata leo. Semeni amina. Kuna mwingine ameuza spika kama zile na mimi nikanunua leo. Kama mambo inaendanga hivyo, kubali mambo hivyo. Hata wewe huwezi kufanana na sister yako, mwezi fanana. Hata ndugu yako sura ni moja, lakini maisha tofauti. Patia Yesu makofi mazuri. Kwa nini narudia mstari huu wa Ayubu, not Ayubu, wa wake za Daudi wakaenda. Sijui kama wale mko na bibi, wewe unajua bibi kwenda ni nini? Hai. Si masufuria inaachangwa hapo na wa mama ni wabaya, siku ya kwenda ni kama wanajuanga kila kitu inakuwa chafu na hakuna maji kwa nyumba.
Ndio upende. Hiyo nyumba unaingia hivi inanuka choo. Sasa ni nini hii? Yaani anakuset. Wamama wanajua kukuset vizuri. Eh? Na wengine kama ako na mtoto anamwacha hapo. No mama nya. No ewa. Ukuita hakuna chifu atakuokoa kwa hiyo. Hiyo ndio inaitwa kupigwa na mambo. Sasa wake wa Sauli wameenda. Daudi akabaki anafunga pambasi.